Uamshe.
Yes.
Kwanza experience ya kuzunguka nchi nzima. Wanasema kwenye kila wanachama, kwenye kila raia kadhaa Yanga ni wengi kuliko Simba. Huko mikoani unakopita vibe likoje?
Kwanza niwapongeze mashabiki na wanachama wa Yanga, wamepokea vizuri sana zoezi hili la usajili. Kila tunapoenda nchi nzima kwamba hili zoezi linaungwa mkono. Hivi ninavyokueleza, Yanga ndio klabu namba 1 yenye wanachama wengi.
Umeshakusanya ngapi?
Siwezi kukutajia figa kamili kwa sababu mpaka saizi watu wanasajili, nitakudanganya. Lakini ni kwamba tuna uwezo wa kusajili watu 10,000 kwa mwezi.
Ila 50 mmevuka. Kwa mwezi.
Kwa sababu saizi ninavyozungumza naye kuna watu wako Lindi wanasajili. Kuna watu wamekwenda Mwanza wanasajili.
Sajili.
Mimi nipo Dar es Salaam tunasajili pale makao makuu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili au mitatu basi Al Ahly atakuwa chini yetu. Sababu yeye anakusanya bilioni 60 kwa msimu kwa kupitia wanachama.
Kutoka kwa wanachama.
Kwa hiyo sisi tunataka tukusanye zaidi ya bilioni 60 ili tumzidi yeye, na ndipo hapo sasa utakapokutana na Al Ahly kwenye michuano hii ya kimataifa, labda kwenye ngazi ya nusu fainali au fainali, una uwezo wa kubato naye na kumuondoa kwenye haya mashindano, kwa sababu wachezaji anaweza kusajili yeye na wewe unaweza kusajili.
Kwenye takwimu duniani timu ya wanachama kwenye hizi traditional clubs, Bayern Munich ndio timu yenye wanachama wengi sasa hivi. Walifika laki mbili kama na nusu hivi, ndio timu ambayo ilikuwa na wanachama wengi. Hii taifa lina watu milioni 62.
Yes.
Kwenye kupita pita walau wangapi mnaona mnaweza mkawafikia ni mpaka bwana hii namba hii nchi tumemaliza?
Unajua, hili sio zoezi jepesi kama unavyofikiria, kwa sababu kuna utayari wa mtu kwanza kukubali kuwa mwanachama, lakini kuna utayari wa mtu kutoa fedha kujiunga, kwa sababu sio bure.
Aisha sio kwa mwanachama tu.
Kwa hiyo sio issue, sio kuwa mwanachama, lakini pia kumfanyia vetting, huyu ni Yanga kweli, sio unamleta mamluki kwa sababu ana hela ya kujisajili 29,000.
Mamluki.
So mimi niseme tu kwa sababu tuko zaidi ya milioni 35 ni mashabiki na wanachama wa Yanga.
Chama Yanga.
Kwa hiyo tunaweza kuwa convert hawa baadaye wakawa wote wanachama. Ni swala la muda tu, lakini ni mchakato ambao kwa vilabu hivi vinavyotegemea wanachama ndio muhimili wa uchumi wa vilabu hivi.
Chumi. Bana wewe ni Jimmy, tamtafuta siku nyingine aweze kutupa data nyingi zaidi kutoka kwenye hili la timu yenye wanachama wengi, sababu kuna muda inakuwaga battle kweli kweli vijiweni.
Hakuna hiyo bato. Hakuna hiyo bato.
Of course saizi
Kuna bato ya timu ipi yenye mashabiki wengi.
yenye mashabiki wengi.
Kwenye wanachama huko hakuna bato.
Amshikiki.
Kwa sababu sisi tuna mpaka system yake, tukiongea naweza kuingia kwenye simu nikakuonesha sisi tuko hawa.
Hawa.
Wao wana uwezo wa kukuonesha.
Tafuta mkurugenzi wa wanachama kwanza. Issue ya Dube iko mbele.
Yes. Dube Day.
Dube Day, mchezo dhidi ya Al Hilal, lakini kwenda kwenye Dube Day hapa nyuma kuna vitu vimebadilika kidogo.
Yes.
Kwanza mushkeli wa matokeo, benchi la ufundi limebadilika. Wana Yanga mnawahitaji. Wewe unashinda klabuni, unasikia mipango. Mambo yakoje ndani ya Yanga kuelekea kwenye huu mchezo?
Yes, baada ya kufanya maboresho ya benchi letu la ufundi, wapo watu ambao kama walitaka kuingia upepo hivi. Umeelewa? Ni kwa sababu mpira wetu kuna watu wapo mitandaoni wanaweza kudrive kulingana na hisia zao. Lakini sisi ambao ndo tuko karibu na klabu mara nyingi tunajaribu kutumia platform zetu na interviews kama hizi kuwapa elimu na kuwaambia kwamba Yanga yetu ikoje na kwa nini tulifanya hayo mabadiliko na sasa hivi status yetu ipi kwenye upande huu wa klabu yetu. Mimi niseme tu kitu kimoja kwanza, Ibra. Cha kwanza, watu wasikariri kwamba timu ikibadili mwalimu either katikati ya msimu au mna mechi kesho, kwamba inaweza ikapelekea hiyo timu isifanye vizuri. Huko ni kukariri, umeelewa? Kwa sababu timu yoyote ina structure yake ya uongozi, mifumo ya namna ambavyo timu inatakiwa icheze, wachezaji wako pale. Sawa sawa. Kinachobadilika ni falsafa tu za mwalimu na namna ambavyo anatengeneza zile approach za mechi au tactics mbalimbali za mechi kulingana na mechi husika. Kwa hiyo kinachobadilika ni mwalimu yeye analeta nini kwa wachezaji, wachezaji wanapokea.
Anaita nini?
Sawa sawa? Kwa hiyo hilo la kwanza ni waondoe shaka wana Yanga kwamba tupo sehemu salama. Tumepata mwalimu ambaye hivi ninavyozungumza na wewe, mazoezi yakiwa saa 10, wachezaji saa 9:30 wako uwanjani. Sio, umeelewa?
Kila mtu kaanza.
Watu wamenyooka hivi, lakini mpira wenyewe ambao wamekuja nao ni wa tofauti. Kuna watu niliwasikia wanaweka mjadala eti kwamba mwalimu huyu ametoka Galaxy hakufanya vizuri, lakini amekuja huku napo wanaashumu anaweza asifanye vizuri. Iko kitu Zidane wakati anakwenda Madrid alifanya wapi vizuri?
Walimtoa Castilla kwa vijana huko.
Unaona?
Mambo ya kina Guardiola yale.
Kwa takwimu za mwalimu anatakiwa ajajue kwenye timu husika. Huenda alikuwa kweli Galaxy, lakini alikuwa na wachezaji wabovu. Ni sasa wewe mwalimu mzuri unaweza kuwa na darasa ambalo lina wanafunzi hawapokei mafundisho yako vizuri. Amekuja huku Yanga ina wachezaji wazuri quality. Sawa sawa?
Uwezo ukalinganisha na timu yoyote kwa hapa ndani na baadhi ya timu kwa nje. Sasa anapokuja mwalimu ule mzuri ambaye alikuwa anafundisha wachezaji ambao mapokeo yake yalikuwa ni hafifu, ameletwa kwenye timu nzuri yenye wachezaji wazuri. Kwa hapa vimekutana vitu vizuri, lakini kuna watu hawajui. Sisi tunakwenda mazoezini tunaona pira la Kijerumani. Si umeelewa?
Bundesliga.
Wewe upo zako mtandaoni, saizi unasikiza redio, haupo Avic Town. Sisi tunakwenda tunaona pira la Kijerumani.
Kwa hiyo kuhusu benchi watu wasiwe na wasiwasi.
Kwa kuhusu benchi la ufundi kwa sasa hivi, yani inawezekana labda kama tungeendelea vile labda wangetulaumu zaidi, lakini sasa hivi ndio watafurahia zaidi, na ndipo hapo Engineer Hersi anapowapita watu wengine. Yeye huwa anapenda kuprove watu wrong. Pale ambapo nyinyi mnafikiria hivi, yeye anakwenda tofauti, na tushafanya hivyo mara nyingi. Tumemuondoa Nabi akiwa kwa Yanga ipo kwenye ubora, Nabi ameondoka.
Yanga ya moto.
Watu waliamini sasa Yanga basi ile pale. Hamkumjua Gamondi. Gamondi kaja, kaondoka, Yanga ya moto. Leo amekuja huyu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Yanga, kwanza hii waipokee. Sasa mbona unataka kunikatisha?